Ni hali ilivyokuwa katika kizuizi cha polisi Blue Post Thika, wahudumu wa afya wakikatazwa kuvuka licha ya kuwa miongoni mwa Wakenya wanaotoa huduma za lazima, swala lililokashifiwa vikali na chama cha KMPDU kwa kudhalilishwa kwa maafisa wake.
And they need the doctor's care. So we are not happy when they are being held in a junction, when we are all fighting for this virus, which we cannot see. We would not want to create an enmity between security forces and the doctors and the medical fraternity.
Ni utata sasa unaonekana kuangaziwa na idara husika, huku naibu inspekta jenerali wa polisi Nur Gabo akisisitiza kuwa hawatakubali Wakenya walio mstari mbele kuwalinda Wakenya kuhangaishwa kwa njia yeyote, kwani hata serikali inawatambua kutokana na mchango wao wakati huu taifa limekodolewa macho na janga la COVID-19.
Doctors are very essential for the work, and we have clearly given a guideline that they should be clear so long as somebody is saving life, and we are here as police officers to save life and property.
Akizungumza katika ziara yake kwenye kizuizi cha Rironi, barabara kuu ya Nairobi Nakuru, Gabo amesisitiza kuwa kama maafisa wa usalama wataendelea kushirikiana na idara zingine katika kuwalinda Wakenya dhidi ya maambukizi ya korona.
We are working here as a multi-agency. We have the health workers, we have the police, we have Ngao, and this is a multi-agency team which are clearing this. Since this is for the benefit of all Kenyans, every incident will be investigated and we shall be able to ensure that we cooperate, because the essential services, the police are all working under one umbrella to make sure that we save this country.
Haya yamejiri huku baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kiambu wakiongozwa na gavana Daktari James Nyoro wakisifia utendakazi wa maafisa wa polisi, ila akiwataka kuwatambua wote walioorodheshwa na serikali kuendelea na majukumu yao kama kawaida kipindi hiki bila kuhangaishwa.
Been able to discuss with the county commissioner, with the deputy IG. All we have agreed is that the medical personnel should carry a badge, and that badge should be respected.
Paul Jao, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.